Haleluya.
Amen.
Siku ya leo nina furaha.
Kabisa.
Nimebarikiwa kuanzia Sunday school mpaka saa hii.
Amen. Ah.
Nimeangalia saa yangu ni simu yangu ni saa 10 na kama mbele ndio tunaanza. Haleluya.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mahali pana Kristo.
Yes.
Mahali pana Kristo hakuna kuchoka.
Yes. Kabisa.
Mahali pana Kristo hakuna kuona, kusikia ni kama kusinyika.
Yes. Ah.
Mahali pana Kristo unasikia kutulia.
Yes. Oh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakika hapa kuna Kristo.
Oh, Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Hapa kuna Mungu.
Oh, Jesus.
Unajua si ile kusema kwa sababu hapa kuna Kristo.
Oh, yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katika miaka yangu 50 na yaani ndio nimeona Kristo katika mahali.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa majina naitwa KK.
Amen. Yes.
Ni KK wa Kristo.
Yes.
Kristo ni mwaminifu.
KK Kristo.
Tukimpenda ni mwaminifu.
Yes.
Kuna kitu umesema pale mbele ambayo ni ukweli.
Yes.
Haleluya. Ya kwamba ndoa ya Kristo.
Amen. Yes.
Yaani wakati Kristo anafunga ndoa na wewe, pete yake anaweka katika moyo wako.
Yes. Yes.
Haleluya. Yaani
Yes. Yes.
wacha zile pete zingine ambazo tunavalishana katika kidole, ambayo akikasirika anaweza akaitoa, ambayo akikasirika yeye anaweza akatoa na akaitupa, lakini ya Kristo anaiweka moyoni.
Yes. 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 Kabisa. Yeah. Yeah. Yes. Ah, yeah. Yeah. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
There is one thing I want to tell you. Nataka niwaambie kitu kimoja.
Okay.
Hebu shikana na huyu Kristo.
Yes. Yes.
Wacha Kristo awe ni siri katika moyo wako.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Wacha Yesu awe ni siri katika moyo wako.
Kwa jina la Yesu.
Manake siri ambayo iko ndani katika moyo wako.
Yes. Yes.
The place of the Holy Spirit.
Yes.
The place of the Holy Spirit.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua mambo mengi yamesemwa.
Kweli.
Yaani tumeona mengi. Tumeona mengi.
Kweli kabisa.
Tumesikia mengi.
Kabisa.
Lakini I want to tell you one thing.
Yes.
The place of the Holy Spirit.
Oh, yeah.
Hapo ndipo palipo na siri. Bwana asifiwe sana.
The place of the Holy Spirit.
Haleluya. Unajua mwanadamu anaweza kukuambia kwamba ninakuelewa.
Yes.
Unaweza kuwa uko na shida.
Yes. Ah.
Unaweza kuwa mawimbi ni mengi.
No.
Katika hii bahari kuna mawimbi.
Kweli.
Kuna gharika saa zingine unajaribu kuenda ukijaribu kuenda inashindikana.
Yes. Yes. Yes.
Manake mawimbi ni mengi. But I want to tell you something.
Kweli.
Yule mwenye kutengeneza mawimbi ndiye mwenye kutuliza.
Yes. Wow. Oh. Yeah.
Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Yaani mtu anaweza kukuambia na kuelewa, lakini let me tell you something.
Ah. Yes.
Mtu mwanadamu hata kuelewa.
Hawajui.
Mwanadamu haezi kujua.
Hawajui.
Mwanadamu hata mwanadamu ni hivyo hapo hapo tu.
Hawajui. No.
Mwanadamu ni yule yule tu.
Yes.
Ni yule yule tu.
Kweli.
Ambaye leo ukifa hata mattress ambayo mlikuwa mmelalia hataki kuikaribia.
Yes. Yes. Wow.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
But I want to tell you something.
Yes.
Kwamba tushikilie huyu Kristo.
Amen.
Na hiyo ndoa ambayo tumefunga na Kristo, wacha ikae katika moyo wako.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Maanake hapo penye siri.
Oh.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Them that worship their God in the secret place.
Oh my Lord.
Them that worship their God in the secret place of the Most High God.
Oh my Father. Yes. Oh Jesus.
Hallelujah. In the secret place of the Most High God.
Yes. Oh my Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninasikia tu kunyenyekea.
Kwa jina la Yesu.
Nimesikia raha. Wacha niwaambie kitu kimoja.
Kwa jina. Yes.
Kama kuna mahali the last place ambayo nilikuwa na expect nitakaribishwa, it is this place.
Yes. Oh God. Yes. Ah! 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 Oh, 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 oh. Wake up, wake up. Yes. Wake up. Wake up.
Asifiwe.
In Jesus' name.
Asifiwe Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Kama kuna mahali ambapo nilikuwa najua mahali pa mwisho kukaribishwa ni katika haya madhabahu.
Yes. Oh. Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Kwa jina la Yesu.
Maanake kujua na mchungaji haikuwa rahisi.
Yes. Yeah.
Haikuwa rahisi.
Ilikuwa sababu ya Bwana.
Haikuwa rahisi.
Ilikuwa ni sababu ya Bwana.
Haikuwa rahisi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ilikuwa kama mwito wangu.
Lakini ninasikia moyoni kwamba ile ndoa niliyopanga na Kristo.
Yes. Oh, Jesus. Oh.
Ndoa niliyopanga na Kristo.
Yes.
Ndoa niliyopanga na Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Na pete aliyeiweka katika moyo wangu nataka kuihifadhi.
Yes. Oh, Jesus. Oh, valiwa.
Hallelujah.
Oh, yeah.
In the secret place of the Most High God.
Oh, my Lord.
Secret place of the Most High God.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Acha niwaambie kitu kimoja.
Oh, my Lord.
Let me tell you something.
Eh.
Wakati Elikana alipokuwa anaongea na Hana, alikuwa ni kama ana understand, but he was not understanding.
Yes. Yeah. Oh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Yaani alikuwa ni kama kumkejeli mpaka akitoa zile zaka na dhabihu anampatia double.
Yes. Yes. Yes.
Anampatia double. Ni kama alikuwa ana understand, lakini hakuwa anamuelewa.
Double. Yes. Anaelewa.
Manake uchungu uliokuwa ndani ya Hana, uchungu uliokuwa ndani ya Hana, aliyejua ni Kristo peke yake.
Yes. Yes. Kweli kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Ni kweli kabisa.
Wacha siri, wacha uchungu ulionao Kristo akaujua.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Manake ni Kristo ndiye atakayekupatia liwazo.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Ni Kristo ndiye atakayekusongeza to the next level.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ni Kristo ambaye atatuliza hilo wimbi.
Oh my Lord.
Bwana asifiwe sana. The God that created the ocean.
Yes. Yeah, Jesus.
The God that created the ocean.
Jesus.
The God that created the ocean.
In Jesus' name.
He is the same that created the waves.
Oh, yes. Oh my Lord.
Yeye aliyetengeneza hii bahari ndiye ambaye ametengeneza hiyo gharika.
Oh Bwana. Oh Lord.
Bwana asifiwe sana.
Oh my Lord.
Siri ni moja tu.
Yes.
Haleluya. Siri ni moja tu, ni kukaa na huyu mwenye kutengeneza bahari na mwenye kutengeneza mawimbi.
Amen. Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Manake atakapotuliza utajua hakika kuna Mungu.
Yes. Bwana, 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 Bwana.
Atakapotuliza utajua hakika kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise kanisa, ni afadhali tuwe katika mawimbi, ni afadhali tuwe katika gharika.
Hey. Yes. Kwa jina la Yesu.
Manake ikitulizwa tutajua kuna Mungu mbinguni anayetuliza mawimbi.
Yes. Hey. Hey, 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 hey. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasikia moyo wangu kunyenyekea mchungaji. God bless you so much.
Yes. Barikiwe.
Nasikia moyo wangu sijui nisemeje.
Ubarikiwe. Barikiwa zaidi.
Haleluya.
Barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa wanasema machozi ya wazee yanaangukaga kwa ndani.
Barikiwa. Yeah. Oh kweli.
Bwana asifiwe sana.
Barikiwa.
Nayasikia kwa ndani kwa wingi.
Barikiwa.
This place there is God.
Oh my Lord.
Let me tell you something. Kuna kitu nimejifundisha hapa.
Yes. Uh-huh.
If there is anybody, kama kuna watu ambao wamefanya Kristo akashikilia shonda, ni hii kanisa.
Yeah. Yes. Oh, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Jesus, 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 Jesus. Oh my Lord.
Haleluya.
Jesus, Jesus, Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu ambao wameshikilia hii shonda, kama kuna watu ambao wameshikilia amani ya Likoni, ni hii kanisa.
Yes. Oh my Lord. Yes. Oh Bwana. Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Why am I saying that?
Kwa jina la Yesu.
Sisi tumezoea ukienda kanisani, unataka kitu kidogo mami, unataka ukae chini, ukae namna hii na uinue miguu juu, usikie raha uko kanisani.
Oh. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Ati.
Lakini I found something different in this place.
Hapa. Hapa.
Wakati wa kuabudu Bwana,
Hapa. Yahweh, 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 Yahweh.
wakati wa kumsifu Mungu, nimeona vitu vyote vimeondolewa.
Masia.
Vitu vyote vimeondolewa.
Masia. Masia.
Vitu vyote vimeondolewa. Vitu vyote vimeondolewa.
Masia. Masia.
There is a difference.
Masia.
There is a difference in this place.
Oh, hey, hey.
Hallelujah.
Oh my Lord.
There is a difference in this place.
Yeah. Yes.
Let me tell you, mchungaji, nitakuwa nikija hapa.
Kuja. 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 Wake up, wake up, wake up. Oh, waite, waite wote. Waite, waite baba, waite. Waite, waite wote, waite. Waite, ke, mwite. Mwite, meke, mwite. Emusie mutarajiwa, mwite. Mwite, ke, mwite. Emusie tarajiwa, mwite. Mwite, mwite. Wapi shangwe na vigelegele? Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na mimi ni mzee, nimeokoka.
Kabisa.
Kristo ni Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Sikuja kutafuta bibi hapa.
Amen.
Niko na mke na watoto watano.
Namjua.
Haleluya.
Yes.
Na niko na wajukuu wawili.
Oh my God. Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Eh, ni raha kuitwa baba.
Haleluya. Alafu another thing, sikuja kutafuta watu wa kunililia nikifa.
Yes. Ah.
Niko na watu ambao wananipenda.
Aha.
Niko na mke wangu na watoto wangu ambao wananipenda, ambao watasikia uchungu, ambao watalia kwa uhakika.
Ah. Hata sisi. Hata sisi. Ah. Ni kweli.
Bwana asifiwe sana.
Ni kweli.
Haleluya.
Ni kweli.
Asifiwe Kristo.
Amen.
KK, KK si mbaya.
Yes. Hey.
KK si mbaya vile ambavyo umesikia na watu wakisema.
Yeah.
KK si mbaya. KK ni mtu ambaye ameokolewa na Kristo. Bwana asifiwe sana.
Ah! Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni KK ambayo nataka tu kama kuna mahali pameenda kombo, pananyooshwa, tunatembea na Kristo.
Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Ah, asante.
Kama kuna maswali, Bwana asifiwe sana.
Eh. Yeah.
Mchungaji, utajibu hayo maswali.
Yo. Kwa jina la Yesu.
Utaona Pastor Susan, utajibu hayo maswali.
Yeah.
Lakini mimi ni wa hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana. Yani our God, nawaambia nikiwa mzee 50 years plus. Mzee 50 years plus.
Umeniweka kwa mtihani.
If there is anything that makes our God happy, ni worshiping our God. He praising our God.
Ah.
He dwells in the praises of his people.
We.
Bwana asifiwe sana. Yaani ukimsifu Kristo katika kweli na roho, ukijiachilia kwa Kristo, hana budi, ni lazima asimame na ni lazima atende.
Amen. Yeah. Kweli. Kabisa. Kabisa. Ah. Amen.
Bwana asifiwe sana. Wacha ile kasumba ya kuabudu Bwana, ya kuabudu Kristo ni kama mzee wa mtaa.
Ah. Yes. We.
Bwana Yesu asifiwe.
Kweli kabisa.
Hata viongozi wetu wakati anaimbiwa, akiimbiwa vizuri anasimamaga mwenyewe na anaingia hapo chini anatoa.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Hata Mungu wetu ni hivyo hivyo.
Ah.
Apendwa, worship God in the truth and in the spirit.
Pigia Yesu makofi mazuri. Yes.
Na katika hiyo utamuona Mungu wetu.
Yeah. Amen.
Haleluya. Be blessed.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Mungu akubariki sana. Tumefurahi sana KK. Yaani KK na Kristo. KK na Kristo. KK na Kristo. KK na Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Lakini kujuana na KK ilikuwa ni mwanzo wa mwangaza fulani. Alinifanya nijuane na watu, alinifanya nifike mahali sikuwa najua nitafika. Hakika hata kuna mahali kwingine napata heshima na ni kwa wazee kwa sababu ya tuseme ni yeye tu. Amen. Asante. Amen. Ah, kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Asema amina. Asema amina. Sema amina. Sema amina. Asema amina. Asema amina. Oh, awe, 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 awe. Awe, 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 awe. Ay, awe, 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 awe. Yesu ni mwokozi wangu, mbona mimi nisiimbe? Yesu ni mwokozi wangu, kwa nini nisiimbe? Yesu ni mwokozi wangu, kwa nini nisisifu? Yesu ni mwokozi wangu, kwa nini nisiimbe? Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Ah. Ale, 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 KK karibu sana. Haleluya, haleluya, haleluya. The voice of the Holy Spirit. Jerusalem. Amen, amen. KK hata wako wote, wengine wengi hawajakuja. Kuna wengine wengi hawajakuja. We, Lakini ndivyo tulivyo hapa. Hapa hakuna mtu hata tunakaa kwa kiti hii. Hapa. Ulale. Uje na mapepo yamekulalisha kwa maisha alafu uje ulale hapa. Hakuna. Eh? Alafu kuna mahali Biblia ilituambiaje? Mtu atakayepigana na watu wa Yerusalemu. Mnakumbuka hapo mahali? Waliambiwa watafanywa nini? Eh? Sasa wewe kawaangalia maadui zako sasa. Ni Zakaria, ni kitabu cha Zakaria. Mtu asicheze na wewe. Ni sawa? Mtu asicheze na wewe. Ni Zakaria 14:12. Usome hapo ujue mtu wa Yerusalemu vile Mungu anampigania. Eh? Sema mimi Yerusalemu. Mtu akicheza na mimi ataharibikiwa mwili wake. Hebu maliza tu kidogo, dakika moja tu tufuturu. Hapo tu sitaki nionekane mimi ndo nimeongea.
Amen.
Ya.
Kitabu ni cha Zakaria 14 kuanzia 12 inasema, na hii ndiyo tauni,
Ndio. Inasemaje? Tauni ni magonjwa.
amen,
Na hii ndiyo tauni ambayo Bwana atawapiga watu wote waliofanya vita juu ya,
ambayo Bwana atawapiga watu wote waliofanya vita juu ya Yerusalemu. Yerusalemu,
atawapiga. Pigwa. Wewe unataka maadui zako wapigwe, sio? Wachawi, wambea, wanafiki, wanaokalia kinyume, wanajifanya wanakupenda, kumbe wanakuchukia, wanakuinukia. Sema mimi Yerusalemu. Mimi naongea na mtu ambaye ni Yerusalemu. Hebu maliza hapo kawaya.
ambayo Bwana atawapiga.
Hii KK ndo ameniambia, amenifanya niongee. Amen.
Amen.
Kwa sababu amenibariki sana. Ameongea vitu vya maana. Ya, amekuhubiria bila wewe kujua. Yaani Roho Mungu amekuhubiria kupitia wewe hapa. Amen.
Amen.
Ehe.
Ambayo Bwana atawapiga watu wote waliofanya vita juu ya Yerusalemu, nyama ya mwili wao itaharibika.
Ndio. Unasikia?
Amen.
Vita vya mchawi. Huko jua simu. Ai! Ah, huyu mtu anaoza bana. Hata hii midomo aliyokusema nayo, kuna mahali kulitaja mdomo hapo. Hebu endelea. Kuna mahali kulitaja mdomo, hebu tusikie. Na wale waliokusema, waliokukalia kikao, walioharibu ndoa yako.
Amen. Amen.
Kuna ulikuwa umetangaza mwenyewe nitaolewa, nitaolewa, ulipojulikana umepata uchumba tu, akasema hapaolewi mtu hapa. Hebu endelea.
Amen.
Ya.
Nyama ya mwili wao itaharibika wasimamapo juu ya miguu yao,
Nyama ya miili yao itaharibika, wasimamapo juu ya miguu yao,
na macho yao yataharibika.
macho yao yale walikuwa wanakutazama kwa macho mabaya, yaani macho tu kule kukuangalia, yaani vile ambapo huko unaangaliwa vibaya, kuna mambo asikia vile ulivyo.
Amen.
Yaani mchawi haujakukosea, anakuangalia na macho ya uchawi. Hebu muangalie mwenzako, mwambie ukiniangalia kwa ubaya utaharibika hapa hapa. Wewe utaharibika hapa hapa. Amen. Ai, hebu maliza.
Amen.
Ya wivu ndani ya vichwa vyao pia
Na ndani ya vichwa vyao, na ndimi zao zitaharibika.
na ndimi zao zile zilikuwa yes. Hey, hiyo limi hiyo. Hiyo limi aliyokulani. Hiyo limi aliyokuambia hutafanikiwa. Hiyo limi aliyokuambia hutaolewa. Hiyo limi aliyokuambia hutazaa. Hiyo limi uliambiwa utaachana. Hiyo limi uliambiwa huduma yako itakufa. Hiyo limi uliambiwa hutawahi kuwa kiongozi. Hiyo limi uliambiwa ya kwamba hauwezi kusonga mbele. Wanaambiwa
Waliokutamkia kwa sababu wanapiga vita na watoto wa Yerusalemu, maulimi ya uchawi yanaharibika.
Yes. Ya. Kila aliyekutamkia mabaya. Tunatuma jilipuko. Bomu likaingia kwa mdomo, likapindue mdomo, likararua ulimi wake.
Jina la Yesu.
Yes. Wewe endelea kumwabudu Bwana. Utaona vitu vikipinda. Maliza hapo, kuna kautamu kidogo.
Amen.
Ya.
Na ndimi zao zitaharibika vinywani mwao.
Na ndimi zao zitaharibika vinywani mwao.
Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba mashaka makubwa yatokayo kwa Bwana yatakuwa kati yao.
Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba ya Mungu wa Israeli, Mungu wa Yerusalemu,
Amen. Amen.
Kwamba huko nyumbani huko kwao huko hakuna jambo litafanyika la maana, litakuwa ni shida, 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 mashaka, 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 tabu, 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 magonjwa, magonjwa, magonjwa.
Amen. Yes.
Haleluya! Jerusalem, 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 mji wa Bwana, Jerusalem, makao ya Yesu, Jerusalem, the place of Christ. Amen. Kama kuna mtu alikaa na tunguri na jina lako na chupa yako na picha yako akatamka maneno akasema ya huyu mama huyo, huyu mzee huyo, huyu kijana huyo, huyu mtoto huyo, hayo maneno yake, huo ulimi wake unaharibika, huo mwili wake unaharibika, mwili wote unaoza, ataoza mwili wote utafarikika.
Tabu kwa kichwa mpaka kwa miguu. Leo tabu, tabu, shida, shida mpaka wakutafute. Tabu. Si ni Mungu ndo amesema? Tabu. Tunazisukuma by force. Tena Bwana mwenyewe ndo amesema. Kila aliyekuja kiwangawanga usiku, aliyekutaja, aliyekutegea mitego, aliyekutamkia ulimi, aliyepiga vita na wewe,
Aliyepigana vita na wewe leo tunatamka kile Yesu amesema, kile Mungu amesema, waharibikiwe, waharibikiwe maishani mwao, machumbani mwao, miili yao ikaoze, ulimi zao zikaoze, macho yao paka paka paka. Amen. Amen. Amen.
Kalikuwa ka ujumbe kafupi, lakini kamana kubwa. Kile nakuendea Mungu haijalishi ni mtu wa aina gani, mradi anakuendea kinyume, hata awe ni nani, anajifanya na kupenda, lakini anakuchukia mbalimbali. Huyu Mungu anachunguza,
Huyu Mungu anachunguza. Nakwambia hawatakuweza, hawatakuweza. Wanaopigana na wewe, wanaopigana na wewe, mtoto wangu Yerusalemu, mtoto wangu Yerusalemu, wanaopigana na ndoa yako, wanaopigana na nyota yako, wanaopigana na maisha yako, wanaopigana na mtoto wako, wanaopigana na kazi yako, wanaopigana na huduma yako, wataharibikiwa, wataharibikiwa, wataharibikiwa.
Wangapi wanaamini hii? Wangapi wanaamini hii? Wangapi wanaamini hii?
Unaamini maadui wako wataharibikiwa? Unaamini watesi wako wataharibikiwa? Unaamini Yerusalemu utapiganiwa? Unaamini watoto wako, nyumba yako, kazi yako utapiganiwa, utapiganiwa. Wacha Bwana akupigania, akutetee.
Wacha Mungu akawashe moto wake. Ujumbe umetoka na sababu. Mungu alikuwa na sababu kwamba nimalize na hiyo, ndio utoke na nguvu ya kwamba sasa kuna vita. Waliotangaza vita
Mungu ametangaza vita vyake. Waliokusema Mungu damu yake inanena. Waliokudharau yuko Bwana. Waliokukalia kikao yuko Bwana. Ninasema tena, mwanangu, natamka tena, hata kama watapigana wewe, lakini ninatamka kwa uwezo wa Bwana, hawatakuweza, hawatakuweza. Mama amini leo, hawatakuweza, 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 hawata.
Amen. Wameshindwa. Ishara ya ushindi unao. Kwisha. Hiyo kazi imeisha. Ngojea matokeo. Nimekwambia au kuna watu utavuka na wao.
Lakini maandiko yanasema nyumba ya Sauli iliendelea kuzoroteka na nyumba ya Daudi iliendelea kustawi. Nakwambia maisha yako yatastawi, yaliyosoroteka yatasoroteka, ya huyo adui, ya huyo mchawi, ya huyo mbea, ya wanafiki, waliokuroga, wanaokuendea kinyume, watasoroteka. Amen. Amen. Inua mikono yako juu. Mwambie Bwana Yesu, mimi ni mshindi. Kuanzia leo sioni mtu wa kunishinda. Sioni mtu wa kunishinda. Leo nimepokea ushindi wangu. Leo
Walivyowaendelea kuwafuatilia wana wa Israeli, ukawamaliza wote kwa ile bahari,
na wao pia wape magonjwa, wasiposikia waharibu na wapotee, kama vile Musa alivyowaambia wana wa Israeli, wale wanao mnaowaona hamtawaona tena. Na mimi ninatangaza sasa, wale ambao walikuona wewe lakini wakakuonea wivu, wakakuonea ubaya, hautawaona tena, hautawaona tena. Natamka karama hii kama Musa, naitamka kama Musa, naitamka kama Musa, naitamka mafuta ya Musa, mafuta ya Musa, Mungu wa Musa, natamka karama hii, mchawi hatavuka na wewe mwaka huu, hiyo bahari hatavuka. Majeshi ya uchawi, ya uganga, ya mapepo, ya majini, ya mateso, ya utasa, ya makosa, ya kazi, kuanzia leo, hiyo roho imefungwa.
Kile Musa alichowatamkia wana Israeli ndicho nimekitamka, na yule aliyeamini amini ya kwamba watesi wake hatawahi waona tena, katika jina la Yesu. Mungu kawaonyeshe huo muujiza. Bwana, ulikuwa na sababu timu hizi za mwisho mwisho nimalize, ndivyo ulikuwa umepanga. Nami Bwana umenitumia kama chombo, kama ulivyomtumia Musa ukamaliza jeshi la Farao. Nasi Bwana leo tumemaliza majeshi ya uchawi, ya uganga na maadui wote waliokuwa wanatufukuza, wanatufuata kinyume nyume. Baba yangu, tuliwaona zile shida za nyuma na wale wa maadui, hatutaona shida tena na hatutaona maadui tena. Tutaona Bwana akitupigania na kututetea katika. Unaweza kaa. Na sikuweza kujizuia, na ndio.